Ukijitahidi kote huko ukapambana na magonjwa, ukapambana na vipando vizuri, ukalinda hata wezi, kuna changamoto kubwa ya janga la moto. Moto ni janga kubwa kwa kweli. Na kwa taarifa tu, changamoto ya moto katika maeneo ya misitu sio kwa hapa kwetu Mufindi au Kilolo au Kilombero au Iringa. Kwa nchi yetu ni changamoto kubwa kila mahali. Duniani kote ni changamoto kubwa. Misitu mikubwa mikubwa ambayo mnaifahamu na yenyewe inakumbwa changamoto hii. Misitu kama Amazon na mingine mikubwa mnayoifahamu. Lakini jitihada zinazofanywa ndizo zinazopelekea kutoa matumaini ya kwamba ni nini sasa baada ya hilo. Kwa sababu jambo kubwa katika maeneo haya ya uwekezaji katika misitu ni kujitahidi kuzuia moto usianze. Hilo jambo la kwanza. Ukiangalia takwimu za matukio ya moto katika nchi za Afrika Mashariki, nchi yetu kwa kuangalia pia ukubwa wake na mtawanyiko wa misitu na ukubwa wa misitu tunayo, kwa takwimu za mwaka jana tu peke yake inaongoza kwa kuwa na matukio mengi ya moto. Atakuja mtaalamu baadaye atasema. Lakini inaongoza pia kwa eneo kubwa kuharibiwa na moto kwa mwaka. Mwaka jana peke yake takriban HEKTA 165,000 kwa nchi nzima zilipitiwa na moto kwenye misitu yetu ya kupanda, kwenye misitu yetu ya asili. Na changamoto inakuwa kubwa zaidi pale ambapo msimu ule wa ukame wa kiangazi unapokuwa mrefu kwa mwaka, na matukio yatatofautiana mwaka hadi mwaka, na mwaka huu yanaweza kuwa matukio magumu zaidi, kwa sababu simesikia kwamba kutakuwa na kipindi fulani kirefu cha baridi kali. Simesikia matangazo ya namna hiyo, baridi sasa hivi ni kali sana. Sasa baridi inapokuwa kali inaondoa unyevunyevu katika anga, hewa. Kwa hiyo kunakuwa na hewa ambayo ni kame hivi, yaani hata mwenyewe tu unapauka pauka hivi. Unaweza kupauka sio kwa sababu huna hela, ukapauka tu kwa sababu hali ya hewa yenyewe imekugomea hivi, hata upake mafuta yanapotea. Sasa kuchanganya pia kwamba huna hela, miti imeungua moto, ngozi badala ya kupauka inapasuka. Kwa hiyo lazima tujitahidi sana tuepuke masuala yanayopelekea kupata majanga namna hiyo. Hatuwezi kuwa na uwekezaji bora namna hii, uwekezaji ambao ni kwa faida ya taifa letu kiuchumi na kimazingira, alafu akatokea mtu akahujumu. Kuna watu wanaamini kwamba mtu anaweza akahujumiwa shamba lake ili kumlazimisha aliuze mapema. Hata sisi huku serikalini tunapata hizo hisia hisia za namna hiyo, kwamba mtu akiona hili shamba hili anataka kuliuza, analitoa moto kidogo ili kulazimisha kwamba uliuze. Sasa haya yanazungumzwa na mnafahamu. Kwa hiyo lazima tunapoenda kuzungumza mikakati mbalimbali ya kupambana na jambo hili, yale ambayo pia hayatakuwa yamezungumzwa hadharani, ninyi kama viongozi mpate fursa ya kuwekea mikakati katika ngazi mbalimbali, mtu mmoja mmoja.
Katika kipindi kirefu kidogo tumeona tuna adui, tena sio adui mdogo, ni adui mkubwa tuko naye, adui ya moto. Moto kwenye misitu ametuathiri, anaturudisha nyuma na anatukatisha tamaa kwa kiasi fulani, na anapunguza ile confidence ya sisi na wadau kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya misitu. Moto kwa huko kwetu tumezoea moto kichaka, japo kuna aina nyingi za moto, lakini itosha kusema moto kwenye misitu ni adui yetu mkubwa. Tena sio adui ya mtu mmoja, ni adui ya sisi wote, sisi wote kwenye sekta hii ya misitu, kuanzia yule anayeotesha miche, yule anayepanda miti, yule anayesafirisha yale mazao ya miti, mwenye viwanda anayechakata, yule anayekusanya mapato, wote hao tunaathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na adui huyu anayeitwa moto. Kwa hiyo faida na uwekezaji uliowekwa kwenye sekta ya misitu ni mkubwa.
Na kwa kweli sisi wilaya ya Mufindi, sekta ya misitu sio sekta ndogo, ni sekta kubwa, kwa sababu imeajiri watu wengi kwenye sekta hii. Mnyororo ule wa thamani ni mkubwa sana kwenye uchumi, kwenye mapato, kwenye ustawi wa jamii kwenye wilaya yetu hii ya Mufindi.
Miti ni chanzo cha uchumi, miti ni kitega uchumi kama vilivyo vitega uchumi vingine. Miti ni sehemu ya kazi kama zilivyo kazi sehemu zingine, na watu wanaitunza kwa muda mrefu, na katika kuitunza watu wanaitunza wakiwa na malengo. Inapofikia hatua ya kusema kwamba anaenda kupata matunda sasa ya kile alichokuwa anakitunza, unakuta ghafla limeingia dhoruba la moto. Lakini dhoruba hili la moto, sisi kama wilaya ya Kilombero tumeona vinasababishwa na vyanzo mbalimbali. Vyanzo hivi mojawapo ni usafishaji wa mashamba, lakini chanzo kingine kinachosababisha ni wale wapasuaji wa mbao. Wapasuaji watu wa mbao, unakuta anapasua mbao kule, lakini hapa amekoka moto kwa ajili ya kuandaa chakula. Ule moto ukitolewa pale na upepo, ukipeperushwa na upepo, unaenda kuleta madhara makubwa sana ya kushika. Na tunajua miti yetu kwamba ikishika moto kidogo tu, basi kucontrol inakuwa au kudhibiti inakuwa ni ngumu sana.
Vijiji viweke mpango maalum. Mfano leo naandaa shamba mimi Negro, lazima kamati ya kijiji wajumbe kadhaa wakahakikishe Negro anaandaa shamba lake chini ya usimamizi wa uangalizi wa watu hata watatu, wanne, watano, jambo ambalo linawezekana. Mtu hawezi kuandaa shamba tu from nowhere, no. Uweko taratibu kwamba mtu anaandaa shamba lake sehemu fulani, basi uongozi wa kijiji unampa watu wa kusupport, lakini pia vijiji viwe na vifaa vya kuzimia moto vya kila kijiji, kwamba mtu kule anaandaa shamba lake anakwenda ofisini anachukua vile vifaa anakuwa kama akiba. Moto umemzidi pale na watu wanamsaidia, moto unafanya utazima.
Athari kubwa sana ya moto ni pale ambapo kuna miti inakuwa imepandwa labda ina miaka 6, ina miaka 5, ina miaka 3. Miti imepandwa kwa gharama kubwa na watu wamegharamia kuipanda. Moto unapopita hauchagui. Kwa ile miti inakuwa haina uwezo tena wa kufanyiwa kazi yoyote. Kwa sababu hii miti ambayo inaungua ikiwa na ukubwa kiasi, unaweza hata ukatafuta labda kuchana mbao ambazo pia unaweza kuziuza hata kama ni reject, au labda kuzalisha material zile vinia, kwa sababu miti inakuwa imebabuka. Lakini hii midogo inakuwa haiwezi kabisa tena kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto na inachangia sana umaskini kwa watu wanaopanda miti. Lakini pia imekuwa ikivunja sana moyo watu kupanda miti, kwa sababu wanajua miti ukipanda moto unapita unaunguza. Sasa mkutano huu tija yake ni kwamba kwanza tumepewa elimu namna ya kuandaa mashamba. Japokuwa mimi nimeona kabisa kwamba ile ushauri wa kuandaa mashamba mapema ni ushauri mzuri sana, kwa sababu ukiandaa shamba mapema, kwa mfano tukiandaa mashamba mwezi wa 4 ama mwezi wa 5, majani yale ya kando kando ya mashamba yetu yanakuwa hayajakauka. Kwa tukichoma moto kipindi kile, urahisi wa moto kutoka inakuwa sio rahisi. Lakini tukichoma moto kiangazi ambapo nyasi zote zinazozunguka shamba zimekauka, ndipo moto unapoanzia na kuelekea. Na kesi kubwa kusema ukweli zimekuwa ni za mashamba hasa ya mabondeni. Watu wanapolima yale mashamba, wanapoandaa, ndipo moto unapotoka, kwa sababu moto unaanza mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, na ndio wakati ambao tunaandaa mashamba ya mabondeni kwa ajili ya kulima bustani, lakini pia kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali ya chakula. Kwa hiyo tunaona kabisa hii elimu inayotolewa inaweza ikafaa na kusaidia sana kama itakwenda vijijini. Na bahati nzuri kwenye kongamano hili leo wapo wenye viti wa vijiji, wako viongozi mbalimbali wa vikundi, wako viongozi wa chama kwa maana ya wanasiasa, lakini pia wako wataalamu wa moto. Kwa hiyo tunaona kabisa baada ya kutoka hapa leo tunakwenda kupata elimu, watu wanakwenda kupata elimu kule vijijini.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.